Na ukija kuzungumza na binti yako enzi za uhai wake, alikuwa akisemaje kuhusiana na mahusiano yake hayo?
Ninaweza kukiri ndani ya moyo wangu, binti yangu namfahamu vyema. Binti yangu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Nilikuwa nikimpitisha katika mahusiano yangu mimi. Kwa hiyo binti yangu alikuwa ni muoga sana wa mahusiano. Binti yangu alinihakikishia kwamba mimi kijana simuhitaji tena. Kipindi kile cha tukio la kuiba kazini, ndipo alipovunja mahusiano naye. Na ndipo huyo kijana alipoanza kuhangaika sasa kutaka kutoa uhai wake kwa sababu ya kukataliwa. Kwa hiyo binti yangu alikuwa ni makini sana na alikuwa ni binti mwenye misimamo sana. Na namwapia kwa Mwenyezi Mungu, ndio mahusiano yake ya kwanza. Kuna marafiki zake wengi sana, hata mwingine kaja hapa nimemuelezea. Aliwahi kuingia naye kwenye mahusiano hayo ya urafiki tukiwa Kilakala, ndio kamaliza form 4, lakini alikuwa na urafiki.